Umeelewa? Aliongea Bugatti hilo neno. Na lile neno ndo amelifanyia kazi. Sijui unaelewa vizuri. Lile neno ndo amelifanyia kazi hao. Wakaona huyu amaki kasema mimi ninawajua kushinda wanavyojijua wenyewe. Mimi ninakwambia ni kweli, ninawajua wale kushinda wanavyojijua wao wenyewe. Aliongea lile neno. Wakaona huyu anakoelekea atabomoa siri. Sasa tutampata wapi? Sijui unaelewa vizuri. Huyu tumtengezee mambo ambayo vituko, magombane au ipatokee mtafaruku. Sasa kile wanachokifanya wanaona pale GSM kankumbatia, anamuenjoy, anamwambia tulia bro, tulia. Kila anavyoenda anamuona engineer anamwambia tulia. Kila anavyoenda mashabiki wa Yanga amempwekea. Kila anavyokukuruka kona, oh, huyu ngoja kwanza tumfanyeje? Wakaanza kugombanisha na Ally Kamwe. Kipindi kile Ally Kamwe anataka kuja Yanga. Mara Ally Kamwe Haji Manara atumbuliwa, atolewa, sijui nini, Ally Kamwe aje mtoto mdogo. Wakaenda wakaanza kusema vitu vingine kwamba Manara, unaona Ally Kamwe anamchukua mtoto wa nani? Wa Manara. Ili mradi tu yani patoke mtafaruku wa kisaikolojia huyo asiwepo nini? Asiwepo sawa. Ikaenda imeenda imeenda, kosa lililolifanya halipo. Kosa lililolifanya huyo bwana halipo kule wapi? Kule Tanga. Hakufanya kosa lolote Manara. Sawa. Ila ndo wamepata kigezo cha kusema sasa Manara tunampoteza kali ya mpira sasa. Hapa hapa tumpige kibano. Hivi wewe kuna kufungiwa gani miaka miwili na hela zile alizotaja milioni 10 sijui milioni ngapi sijui. Sawa. Wewe uliona wapi kwa kosa gani alilofanya? Yaani hata ukienda tukio hilo ukilifanya hata uende kafu huwezi kutozwa ile hiyo hela waliotoza wao. Ipo kanuni kifungu namba ngapi cha kutaja zile pesa zile zote zile. Maana yake amejua huyu kama atalipa basi itakuwa kafilisika, na wakimlipia hao watachoka mabosi wake. Yaani waliweka mtego aina nyingi, mitego tu. Sasa mimi nasema nampa heshima zote. Nampa heshima zote kama kapanga kustaafu kuachana na mpira Manara Aile Bugatti, mimi nitammiss kwa sababu ilikuwa nampenda toka yuko kwa Madunduka, kwa sababu ilikuwa anachangamsha mpira na yeye anasababisha wachezaji kucheza kwa morali, iwe timu ya taifa, iwe timu klabu, iwe nini, kwa sababu anaweza kumsifia mchezaji Manara, akamsifia mchezaji mwanzo mpaka mwisho, na anaweza akamsupport mchezaji na asimwangushe mchezaji. Sijui naelewa vizuri. Inaweza ikawa chachu kubwa Manara kuwapandisha wachezaji viwango, hata kama makocha wanahusika. Sawa eh? Kwa sababu anafanya vipi mechi wanayoenda kubwa, alafu yeye anatoa yani katika uoga anapeleka katika yani kama na wale na wao sawa sawa. Hiyo Madunduka jeuri hiyo kusema pale hatoki mtu, slogan hiyo kaanza Manara.
Anza Manara.
Sawa eh? Slogani zote unazoziona pale Simba wanazozitumia sasa hivi kaanza Manara.
Kwa hiyo hadi unyama mwingi nini?
Sawa eh?
Yaani slogan zote ambazo zina mpaka sasa.
Yani unazoziona iwe jua iwe mvua, Manara.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Duo dai Manara, kwa Mkapa toki mtu Manara, akija hata Barcelona tunamfunga Manara. Yani aliosababisha neno kwa Mkapa toki mtu ni yeye, na ndo slogan hiyo wanaishi nayo mashabiki wa Simba mpaka leo. Alafu hao wanasema hawawezi kumkumbuka Manara, hao wana akili timamu. Yani wao wana akili timamu kweli. Waache slogan zao sasa waende. Aliokuja na slogan ambayo Mo yule alikuwa anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Sawa, yeye ndo jina hilo ndo kafupisha kaita Mo.
Ufupisha.
Umeelewa vizuri? Leo linatumika wapi? Kwenye kampuni. Sijui unaelewa vizuri? Kalileta yeye Manara hilo. Ili Mo kalileta Manara. Likachukuliwa lile neno limeenda kwenye kampuni yake Muhammad. Yule anaitwa Muhammad Enterprise. Lakini leo ukizungumza Muhammad Enterprise nani anemfahamu? Hayupo hapa Tanzania hapa. Anaweza kakaa akasema Muhammad Enterprise nani? Hayupo. Ni wale ndo kampuni zao ndio zilikuwa zinaitwa hiyo, lakini sasa hivi zinaitwa Mo. Nipe ipo kabisa juisi ambayo inaitwa Mo. Umeelewa vizuri? Wewe nipe juisi Mo. Sijui ni Mo Energy. Nipe Mo, sijui Mo chungwa. Sijui nipe Manara huyo. Leo anampatisha nani hela? Anampatisha huyu bwege huyu hela. Kwa jina lake yeye tu alilolileta. Na kama kuna mtu mwenye kubisha hajaleta yeye jina hili, atoe klipu zake za Manara za nyuma kipindi anaingia katika slogani zake kama ili neno alipo. Lakini huyu Mo kalichukua kasafiri nalo kapachikwa limeingia kwenye kampuni, ndo leo linadhaminiwa.
Nasema limeenda mjini.
Umeelewa limeenda wapi? Limeenda mjini. Sawa eh? Sasa unapokuja wewe mwana Simba, mwana dunduka, mwana soka wa Tanzania, unapomdharau huyu mtu huna akili sawa sawa.
Hata kipindi yuko Simba, yuko Yanga, huyu soka kalifanya kunyanyuka. Yaani mimi nakwambia katika nchi hii wamepatikana wasemaji, naweza kusema wawili walionyanyua soka. Kipindi Manara yuko Simba, huku kuna Jerry Muro. Sijui unaelewa vizuri. Hawa ndio walioleta slogan hawa. Mfumo wa slogan katika timu hizi toka enzi hiyo haukuwepo. Slogan zile kubwa zile za kusafiri nazo mashabiki hazikuwepo toka enzi hiyo. Lakini hawa ndio waleta slogan. Wazee wa mchangani kaja nalo nani? Nani huyu Jerry Muro. Wa matopeni kaja nalo nani? Jerry Muro. Chula chulani wamekuja nalo, wamekuja huku hata kama lilikuwepo lakini limetoka huku. Umeelewa vizuri? Huku wakaja tena wazee sijui wa ubwabwa nini sijui wapande ndege wamekuja na sijui unaelewa ikawa wanapasiana la huku linaenda huku, huku linaenda huku, watu wawili ndio waleta slogan za mpira Tanzania. Umeelewa vizuri? Sasa inapokuja Manara leo aheshimiki, hapewi heshima yake kama mdau wa mpira mkubwa ndani ya nchi hii, bora anavyoachana na nini na mpira, kwa sababu imeshafika pabaya. Mtu kaleta heshima kubwa mpira ndani ya nchi hii, mtu anasababisha kuleta wadhamini ndani ya nchi hii. Simba imefika ilipofika ndiyo, lakini mchango wake Manara upo, watu hauoni. Timu ya taifa imefika ilipofika, lakini mchango wake Manara upo, watu haioni. Sijui unaelewa vizuri eh? Yanga Afrika naye imefika ilipofika, mchango wa Manara naye upo. Umeelewa? Kwa muda mchache tu aliofanyaje? Alioingia, aliotuweka watu sawa kwamba mpira kuna kufungwa ni nani? Ni Manara. Alioaminisha watu kwenye mpira hakija hata Barcelona hapa hatoki ni nani? Manara. Angalia slogan ngapi hizo? Mbili hizo. Ndio ujue yule jamaa fundi hajawahi kutokea Tanzania. Yuko kwa Madunduka aliwaambia kwamba do or die, hatoki mtu. Iwe jua, iwe mvua, iwe nini, hapatoki mtu. Sawa eh? Alioweka michoro ya mabomu nini nini alikuwa Manara. Kipindi Al Ahly wanakuja kucheza na yeye. Umeelewa na wao Simba. Sawa, akawaaminisha hapa kwa Mkapa lazima mtu afungwe. Afungwe mtu ni kweli. Ikawa mashabiki wa Simba wakienda kwa Mkapa najua hatoki mtu. Mpaka waandishi mpaka leo Simba leo mbovu, lakini wanaiongelea kwa Mkapa hatoki mtu. Slogan ya Manara. Kaja Yanga, slogan aliyopeleka kaangalia akasema huku napeleka kitu kingine. Akaambia msitegemee timu yetu itakuwa mzuri siku zote. Msitegemee timu yetu itaperform siku zote. Kuna mechi tutafanya vibaya afu tutapata matokeo. Kuna mechi tutafanya vizuri hatutapata matokeo. Aliongea kabla hatujafungwa na EF ujue. Na sema msitegemee kwamba tutashinda 5-5 tu, hakuna timu hiyo. Msitegemee hatutafungwa, hakuna timu hiyo. Tujiweke sawa sawa, kuna kufungwa na kufungwa sio kupotea. Aliweka nani? Manara. Na leo ndio maana unaona Yanga tumeenda kushinda moja na nani? Tumetoka kwenye 5-5 tumeshinda moja na nani? Na Namungo. Mashabiki wanatoka uwanjani wana vibe. Kwa sababu akili zao zimewekwa sawa na nani? Na Manara. Imekuja tumeenda kupotea mechi kule 2-1. Mashabiki wametulia, hajalaumu mchezaji, hajalaumu uongozi. Kwa sababu Manara kaeka nini? Kaeka sawa. Tumeenda kushinda ngapi? 3. Sawa na Geita. Hakuna shabiki no doubt. Sawa? Sijui naelewa vizuri. Maana yake sasa Manara katutengeneza mashabiki. Ila huku bado madunduka kuna ujinga wanao. Sisi katuweka katika level ambao ya mpira wa mashabiki wa Yanga. Mimi namshukuru sisi wa Yanga, sisi katuweka level ya mpira kwamba tunajua kumbe kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda, na kuna kucheza vizuri na kuna kucheza vibaya. Sawa? Ina maana hata kama zamani ilikuwa tunajua kuna matokeo matatu, lakini ilikuwa tunajua sisi kuna tokeo moja tu la kushinda sisi tu. Na ndio maana zamani hata ilikuwa tukifungwa tukisuluhu ngumi mtindo yani nje nje. Sawa eh? Kwa sababu ilikuwa kisaikolojia hatujawekwa nini? Hatujaweka sawa. Maana yake Manara katupa mchango ufununu wa mpira. Sasa Karia kaanza kumpiga vita muda mrefu. Mo kaanza kumpiga vita muda mrefu. Leo anapokuja Karia kuongea katika ile klipu yake kuongea kwani yeye ndo kaleta mchango peke yake, watu wameleta michango peke yao, sijui ndio wameleta mchango umedao wengi wa mpira sijui nini, na yule kaikosea taasisi, lazima alikosea taasisi, alisema TFF ana akili. Yaani alisema TFF ana akili au alimpiga rais ndani ya TFF. Wao wamegombana kibinadamu kama kibinadamu, sio taasisi pale. Wao wamegombana watu kwa watu, yani sio taasisi. Na hajagombana Yeye anatetea, yani yeye kama shabiki na yule Karia kama shabiki. Sababu shabiki yeye Karia anajiita shabiki wa nani? Wa Coast. Na siku ile yeye unaona anaiombea Coast ifanyaje? Ichukue kombe. Manara anaiombea Yanga ifanyaje? Ichukue kombe. Maana yake maneno ya Manara mbona yani hayaeleweki, yanaeleweka ya Karia. Yeye Karia kama nani? Yule Karia kama nani? Kwanza yule mkimbizi tu, sio mtu hapa yule.
Askaria.
Yule Karia sio hapa. Yule sio hapa yule. Ukitafuta uzao kwa undani undani yule sio hapa. Unaona bana? Mimi nakwambia hivyo. Yaani ukitafuta kweli kwa kweli Karia yule sio wa nchi hii. Ila wanakumbatiana tu na mtu akikaa pale kumwambia sio mchi, sio raia, inakuwa nini tena?
Kwa kesi.
Ehe, inakuwa kesi. Ila wanaogopa. Wanaogopa tu. Lakini Karia yule atuambie mpira kachezea wapi? Karia mpira kachezea wapi? Alikochezea mpira Karia timu gani? Sawa? Yule Karia sio hapa. Kwao yule Sudani?
Kaja tu Tanzania.
Nani huko? Ethiopia sijui wapi Sudani. Umeelewa vizuri? Somalia, nasema Sudani. Somalia huko ndo kwao yule. Yule Msomalia, Msomali yule Karia Msomali, Somalia. Sasa tuambie sasa. Sisi hapa tuna watu ambao wa Somali, tuna kabila la Kisomali la kwetu hapa. Unaona bwana? Yule Karia Msomali ndio maana kuwa na itikadi ya roho mbaya Karia. Karia ana roho mbaya ya kutaka kuua hata mtu kwa sababu ya mpira tu. Kwa sababu Somalia yani Somalia kuchukua bomu moja kwenda kulipwa mtu mmoja haoni shida, unaona kawaida tu. Ndio sasa na Karia anataka mlipwe Manara kwa sababu tu yani chuki tu. Kwa sababu maarufu tu, Manara kashakuwa maarufu. Yeye yuko pale, yeye hataki mtu amzidi, anataka azungumziwe yeye tu, azungumziwe yeye tu, azungumziwe yeye tu. Mimi nasema kuna serikali nzuri kama ya Tanzania. Serikali ya Tanzania.